Ndugu zangu, katika mkutano huu tujione hivyo kwamba sisi tumeletwa hapa kama watumwa tu. Tumekuja kwenye mkutano huu kama watumwa tu tuweze kumtumikia Mungu wetu. Hatujaja kwa haki yetu, kwa nafasi zetu, tumekuja kama watumishi tu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya sana, lakini kwa sababu ni sirika hapa tulipo hapa tutakuwa tunaendelea na mkutano kwa sababu ya sirika. Kuna watu wameshajipa haki hapa hapa kwa sababu ya sirika, wamejipa haki, anageuka huku na huku, asijaona hapa nani hivi nani anaweza kuwa nani hapa? Yani wameshajipa haki, sirika. Anaangalia huku, nani anaweza kuchukua kiti cha mwenyekiti zaidi yangu? Hamna, mbona tafurana nihakikishie. Ofisi ya katibu mkuu, nani anaweza kaingia pale? Kwa vyovyote ni mimi. Wameshajipa haki, sirika. Tutakuwa tunaendelea na mkutano hapa kwa sababu aliwahi kuingia kwenye ofisi ya mwenyekiti pale Chamazi pale, akaona na jinsi viti vimepangwa pale. Yeye tunaendelea hapa, anawaza namna atakavyovibadilisha vile viti. Tunazungumza ajenda maendeleo ya kanisa, tunazungumza mpango kazi wa miaka kadhaa ijayo mbele. Yeye anawaza kwenda kubadilisha ukaji wa viti kwenye ofisi ya mwenyekiti. Yuko hapa. Kwa nini sirika? Yaani hajaona mwingine hapa, amejihesabia haki. Yuko hapa anawaza kwa vyovyote nitakuwa makamu. Yeye yuko kwenye uhamisho hapa. Fulani atatoka mahali fulani, ataenda mahali fulani, fulani nitamtoa pale, ataenda mahali fulani. Yeye anashughulika na uhamisho. Sisi tunaendelea na sinodi, yeye anapanga uhamisho. Yuko hapa anahangaika na uhamisho. Tuzungumze mpango kazi wa kanisa, tujadili hapo kanisa litokeje hapa. Yeye yuko kwenye uhamisho. Sirika ya mwanadamu, sirika ya mwanadamu. Jihesabu hivyo, mimi si kitu, mimi si kitu. Usijipe haki kwa namna yoyote. Sirika hiyo ni mbaya sana. Unauondoa, yani sirika hiyo inamuondoa Mungu na mamlaka yake. Wewe unachukua nafasi ya Mungu. Yaani kwamba vichwa vyote vilivyopo hakuna mtu, ni wewe tu. Kwa nini usitulie mapenzi ya Mungu yatimilike kwako? Kwa nini usitulie? Na wengine imepenyeza hata vikampeni vimepita. Vikampeni vimepita. Na katika majira haya ya kuja kwenye synod, vitu vingi vinatokea huko huko tunakotoka. Mambo mengi huwa yanatokea. Kuchafuana kunatokea. Yaani unamchafua mwenzako ili wewe usogee mbele. Nimekutana nayo mengi. Na bahati nzuri katika miaka michache ambayo nimetumika kwenye kanisa, nimehudhuria sinodi nyingi. Yaani bahati nzuri nimehudhuria sinodi nyingi. Kwa hiyo najua sarakasi hizo nazifahamu. Kuchafuana ni kwingi. Rushwa ya maneno inakuwepo na ya fedha inakuwepo. Rushwa ya maneno ni ile wanaanza kuuliza, yaani miaka yote wewe unazunguka tu vijijini. Sasa anatengeneza mazingira. Yaani umepangiwa hapa, mbona wewe mjini huwa hawakupangii? Nitakapopita mimi nitahakikisha na kutoa kule. Hiyo ni rushwa ya maneno.
Yaani unamshawishi huyu mtumishi aliyeko kule akubaliane na wewe kwamba utakapoingia ofisini utamtoa. Ni rushwa hiyo. Kwa hiyo kipindi hiki cha sinodi vingi vinatokea. Kuchafuana, rushwa za maneno, za fedha hizo. Achana na hayo. Achana na hayo. Lakini lingine ambayo ni baya, kuna watu ambao hili neno silipendi sana. Hebu naomba niliseme. Yaani anaweza kuwaona sisi sote tulio kwenye mkutano huu hatuna akili. Wote hapa tulipo hatuna akili. Sasa kwa nini utajuaje mtu wa jinsi hiyo? Anakuorodheshea mwenyekiti fulani, makamo fulani, katibu mkuu fulani. Alafu yeye pengine anaweza kujiweka katikati. Mwenyekiti ni fulani, katibu mkuu hapa ni mimi, makamu mwenyekiti ni mimi, alafu anashuka huku. Alafu anaanza kusambaza tu message wafikishie na wengine. Mtu wa jinsi hiyo manake amekuhesabu wewe hakuna kitu kichwani. Utumie akili yake. Yaani kweli watu na heshima zao, wewe unawapa utaratibu, unawapangia, unawapa mkeka, viongozi wakaeje. Wewe kanisa hili sio la kwako. Sio la kwako. Hukulifia hili kanisa wewe, hukulifia hili kanisa. Ni la Mungu. Wache watu wamuombe Mungu wao. Tuko hapa watu wamekesha huko tunakotoka. Wanaomba kwa ajili ya mkutano huu. Wewe unachukua nafasi ya Mungu kutuelekeza namna ya kufanya. Ushindwe kwa jina la Yesu. Kama nataka nawe kutengeneza na majira ukafe msalabani utengeneze kanisa lako. Ndio litakuwa la kwako hilo. Hili ni la Mungu, hili la Yesu huyu aliyelifia kanisani, aliyefia kanisa hili. Hebu twende kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Tumwalike Mungu atufunike katika mkutano huu. Mawazo yetu na silika zetu zinyamaze. Roho Mtakatifu atukalie kwenye mkutano huu. Mungu akalibariki neno lake. Amen.